Hii ni Zanzibar na hapa ni Ngome Kongwe. Leo Boss TV tupo mtaani, tunakusanya maoni ya mashabiki wa Simba. Wana nini, wanazungumziaje, wanasema kuhusu timu yao, wanasema nini kuhusu timu yao. Haya ndio maoni yao, wasikilize wa mashabiki wa Simba waliopo Zanzibar, visiwani Zanzibar.
Yes, kwa jina naitwa Hussein Ali Jenga, ni mpenzi wa Simba Sports Club. Ya naelezea kuhusu Simba yangu leo, Simba tamu, Simba nzuri. Ubaya ubwela, nawapa salamu upande wa pili kule wajipange. Simba mwaka huu Simba ipo kivingine kabisa yani. So nipende tu niwaambie tu wa mashabiki wenzangu wa Simba, wa nini tusikate tamaa na timu yetu, na Simba Day iko vizuri, Simba Day iko sawa, ubaya ubwela, mashabiki wetu na nini wa usajili wetu wa mwaka huu uko more fire, uko on fire, uko babu kubwa, ni zaidi ya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa tusikate tamaa wana Simba, Simba nguvu moja. Kwa kifupi Simba tamu, Simba tamu, Simba tamu. Yes.
Naitwa Mohamed Juma Mwegio, mtoto wa Tandika Davis Conan, Tandika Kilimahewa, mzaliwa wa tawi la Koma, Simba Sports Club tawi la Koma, mtaa wa Chiota Tandika, na sasa hivi nimehamia tawi la Simba mashine ya maji namba 5, lakini nipo Zanzibar katika harakati zangu za kutafuta maisha. Haina mbaya, unyama mwingi, ubaya ubwela. Wana Simba wenzangu, tuiamini Simba, uzao mpya wa Simba, mambo mazuri yanakuja. Na leo tuna testi mitambo, shughuli kamili tarehe 8. Tuna deni, tuliwapiga 5 tukawapiga 6, wakalipa 5, wanaona kama tuna deni. Sisi hatuhesabu tuna deni, sisi tunasema tuna deni, deni litalipwa kuanzia tarehe 5 na mechi zinazokuja. Tunaamini yani uzao wa vijana wapya, damu changa, watoto wadogo waliokuja sasa hivi. Hatubabaiki na majina ya mapambio, majina makubwa yale ni mapambio. Lazima pawe na mapambio, patengenezwe majina mazuri makubwa makubwa, yale ni mapambio hayatishi. Tutawatengeneza tarehe 8. Leo tuna testi mitambo na wataiona. Ubaya ubwela, unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Mimi ni Abdalla Juma Hamza. Mimi jina langu naitwa Kabondia, ni mpenzi wa Simba, mshabiki wa Simba kindakindaki. Naipenda sana timu yangu kushinda timu nyingine yoyote Tanzania hii, na haitatokea hata siku moja mimi niseme ni saliti Simba. Simba ni chama langu, chama la wana, na leo ni Simba Day. Ni nzuri sana, imependeza sana, nguvu moja, tuko pamoja sana. Na tarehe 8 ngai ngai tunamalizana naye mchumba wetu yuko Jangwani hapo. Jezi tuliovaa wanaita sanda, nawaambia maiti tunao Jangwani, tutaichukua faster. Dakika 0 tu tutamalizana nao tarehe 8. Inshallah kila hatua dua. Chana na wenzangu upande wa pili, wana wazee wao wanasema Simba haijatoa mchezaji hata mmoja wa kupewa tunzo. Nikawauliza, kumbe nyinyi mliochukua wabovu, kwa sababu hata kwenye namba yake mchezaji kama hajaweza kufanya vizuri afu umemchukua, ina maana umechukua taka. Sisi hatudili na taka, tunazo mbalala ndogo ndogo, tutamalizana nao inshallah tarehe 8 Mungu akipenda.
Jina langu mimi naitwa Masawe Mbise, natokea kaskazini mkoa wa Arusha. Najishughulisha na hizi biashara za utalii. Uwanja watu wameitika kwa kile kinachotendeka na tunafurahia kwa sababu tunaburudika. Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kikosi kama kikosi kilifumuliwa na kinajengwa upya na wachezaji kwa ujumla ni wapya. Kwa hivyo anayefahamu siri ya kikosi ni kocha anayekochi wachezaji. Mimi naweza nikasema inawezekana ni wazuri kwa sababu kamati ya usajili imefanya kazi yao kwa weledi, na jinsi tutakavyokuwa tunaoneshwa katika vyombo vya habari ndivyo tutakavyokuwa tunaielewa timu yetu mwenendo wake. Taswira ya tarehe 8 ni siku ya leo ambapo ni tamasha la Simba Day na tumeialika timu ya jirani ambayo ni APR ya Rwanda. Kwa hiyo uwanjani au kwenye luninga tutakavyoenda kuitazama timu yetu, ndivyo tutajua viwango vya wachezaji kwamba ile tarehe 8 itakuwaje.
Kwa majina naitwa Abdurrahman bin Auf, ni fans wa Simba Sports Club Tanzania, timu bora, timu yenye mashabiki bora, wenye uelewa mkubwa. Najisikia furaha leo kukamilisha kilele cha siku yetu ya Simba Day. Mashabiki wamefurahi, tumejaza uwanja, tiketi sold out kabla ya siku tatu kufikia tamasha letu, timamu wa tamasha letu. Kwa hiyo tunajisikia furaha, na siku ya tarehe 8 natarajia mazuri, tutamfunga mtani wetu Yanga African kwa goli 3-1. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Tukutane tarehe 8.
Ya, kwa majina naitwa Ali Mzee Kigwe, ni mshabiki wa Simba Sport Club. Matarajio yangu ni makubwa sana msimu huu. Tumefanya usajili mzuri, usajili wa vijana wadogo na sio watu ambao umri umeenda. Kwa hata matarajio yangu kwenye mechi ya leo tutafanya vizuri na kwenye ligi tutachukua kombe na hata kwenye kombe letu la shirikisho na mimi nitalichukua kwa uwezo wa Mungu. Maana tuna kikosi kizuri sana.
Unazungumzia tarehe 8 na watani wako,
Tarehe 8 nimwambie tu mtani nimerudi sasa. Nasema ubaya ubwela. Nilichokuwa nikimfanya kipindi cha nyuma narudi sasa hivi. Nitampiga.
unaonaje wachezaji wako wapya?
Wachezaji wangu wapya wote nimeangalia kidogo kwenye YouTube, kwenye channel yetu, kwenye pre-season walivyokuwa wanacheza kwenye mazoezi, wako vizuri. Ni vijana wadogo na ni wazoefu, wengi ni ma MVP kwenye ligi walizotoka. Kwa hiyo tunashukuru, tutafanya vizuri.
Hamis Mohamed, jina unajua maarufu ni Chichi. Ni mshabiki wa Simba, Simba namba moja kutoka Zanzibar. Tarehe 8 watani wa jadi wakae tu wakisubiri, wasiende pale sijui na twenda pale Simba mbovu tunaenda kuifunga, watoe wazo hilo. Simba sio wabovu, Simba tuko vizuri. Tarehe 8 ndo wataona kama Simba iko vizuri au Simba mbovu. Lazima tuwapige 3-0 wakalale kwao kule, watoto wa Jangwani wataenda Jangwani. Ubaya umbwela huo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.